Kuna msikiti umefunguliwa mpya hapa Mkomani hapa. Umeandikwa itwa Saada ama Saada, kitu kama hiyo. Msikiti mpya. Mashallah, Allah wajaze khairi wale waliojenga na kujitolea. Msikiti umejengwa vizuri sana. Allah ibarik lahu. Jana ni Ijumaa, sio? Leo ni Jumamosi. Kuna ikhwa hapa kaniambia pale bwana watu waswalishwa baada ya Ijumaa swala tano. Hizo swala tano hizo za fidia yale mapungufu, kama uliwachawacha swala au ulifanya upungufu katika swala ya mwaka mzima, hizi swala tano ukiswali zatosheleza. Mwanzo kwa wasimamizi wa msikiti, kwa wale wanaowajua waeleze, Allah walipe kheri, wataka kheri wao, lakini chungeni nani mnaowaweka maimamu katika misikiti. Chungeni mwaweka nani. Waweza kuwa wewe waelekea katika kutaka kheri ikawa ni sababu ya wewe kuandikiwa dhambi badala ya kupata kheri. Sababu ukiweka mtu awe ni sababu ya kuupoteza umma, basi wewe ndio utakayebeba madhambi hayo. Mkaweka ahlul bid'ah wakawapoteza watu, nyie mnayesimamia misikiti mjue mtabeba mizigo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Chungeni sana. Wajua wakati mwingine mtu amejenga msikiti, maskini hajui dini, hakusoma dini. Mimi nitaka dua tu baada ya swala, ntilieni dua tu baada ya swala. Maskini nataka dua yeye. Ambia hii ni uzushi katika dini, wewe utaombewa dua, si ujenga wapata thawabu. Ah, wewe Wahabi hatukutaki wewe Wahabi. Kebu taratibuni nyinyi. Haya hayamu katika dini, msidanganywe. Na ukimleta khurafi, wacha kukupigia dua baada ya swala, atateza haswa kama Bob Marley, ili mradi wewe uwe radhi tu, na yeye apate chake, azibe tumbo lake basi. Wataka nini wewe? Sema hapa nataka kupigwa disco, itapigwa disco. Kwa nini? Kitwari kitachezwa hapo, watu watacheza na break dance. Hakuna chochote. Hajali mtu wa bid'a. Poteze watu, hajali kabisa. Sasa nyinyi mnaojenga misikiti kuweni chonjo sana. Nani mnayemweka pale kuwa imamu nani? Sasa nafikiria yule bwana aliyekuwa pale akataka kuwaonyesha kuwa yeye ana ghera sana, akawaongezea hii Ijumaa ya mwisho. Sisi tulikuwa tunajua hii ilikuwa yafanywa kule juu ndani kule. Jamaa wakatuletea hapa karibu. Watu wakasulishwa alfajiri mchana kweupe. Wakati wa adhuhuri wasalishwa alfajiri, kisha wasalishwa adhuhuri. Sasa mtu aweza kusema unjuaje wewe? Nilipoambiwa nilipelekwa mpaka pale. Kwa taarifa yenu nilikuwepo hapo, nikawaona, kawaangalia, kweli bwana. Watu waswali ishai, jua kweupe liko juu hivi, na maskini wale Allahu Allahu akbar, we baba we, baba we, si uulize, muulize wewe imamu, isha iliswaliwa lini adhuhuri babangu? Magharibi iliswaliwa lini adhuhuri? Alfajiri tuswalishwa sahihi? Uliza, mwambie tu, hebu ngoja ngoja kidogo, hebu hizi nyakati za swala wewe wazielewaje imamu? Ha, mimi Isha sisi siku zote tuiswali gizani, mbona leo jua lawaka hivi? Muulize. Wajua kuna akili ya kuzaliwa pia unayo wewe, angalau julia. Hii ni dini, haijengwi na akili za watu. Hii ni dini ya Allah. Dini ya Allah yatoka kwa Allah, na aliyefundisha ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haiwezekani kuwe na ibada ambayo hakuijua Mtume Muhammad sallam wala Allah kumwamrisha mtume wake kisha mimi na wewe tuijue. Sasa lakini je, imethubutu kuna sunna ya kuswali swala tano zifunike funike zile swala ulizoziwacha kule nyuma? Mwanzo nataka nizungumzie hukumu ya kisheria hapa.
Man taraka salatan mafruḍa, yoyote mwenye kuacha swala ya faradhi, hata kharaja waqtuha, mpaka ule wakati wake ukatoka, mfano, fala yakhlu imma an yakuna qad tarakaha li'udhrin kanaumin au nisyan, haitoki katika hadithi, imma ameiacha ile swala kwa udhuru wa kisheria, pengine amelala akapitikiwa, au ameisahau ile swala, au yakuna qad tarakaha lighairi udhrin, au aweza kuwa ameiacha ile swala bila ya udhuru wowote. Faman tarakaha li'udhrin fala ithma alayhi, mwenye kuiacha ile swala kwa udhuru wa kisheria, amelala, mpitikiwa, amesahau, huyu hana dhambi, lakini wayajibu alayhi an yusalliha mata stayqadha au tadhakkar. Lakini amelala, akiamka, hata kama ameamka siku ya pili pia ni wajibu afanye nini? Atekeleze zile swala alizoziwacha wakati amelala, hapati dhambi, kile atatekeleza zile swala. Au ameisahau ile swala, kwa mfano amesahau kuswali alasiri, akakumbuka ashaswali isha, ashamaliza, mimi alasiri sijaswali, pale pale yeye swali ile swala. Hivi ndio sheria ilivyotuambia. Nitasoma hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waman tarakaha mutaammidan fahuwa athimun ithman adhiman, na mwenye kuiwacha swala kwa kukusudia, twende tukaswali, siko fiti bwana, tuombee dua huko, haswali kikweli, haswali kusudi, wajua sasa watu waswali, haswali awache, huyu amebeba dhambi kubwa. Yalzamu wa yalzamuhu qada'uha 'inda kathiri min alulama, wengi katika wanavyuoni wamlazimisha kwa ailipe ile swala. Wakhtara akharuna annahu la yaqdiha, wengine wakasema la, hailipi, wa inma alayhi at-tauba wal-istighfar wan-nadam wal-ikthar min al-amal as-salih, akithirishe afanye tauba, alete istighfar, ajute, akithirishe kufanya amali njema ili afunike kule. Haya ndiyo maelezo wanaovioni. Haya katika maelezo wanaovioni haya, kuna mahali yasema kuna swala tano hizo ukiziswali hizo kama uwachawacha kule, hata kama nikukusudia ama nini, yafunika hiyo. Hakuna maelezo hayo, wala hutayapata kwenye kitabu chochote cha fiqh. Maelezo kama hayo huyapati. عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نسي صلاة أو نام عنها فكفارتها أن يصليها إذا ذكرها. Mtume sana masema mwenye kusahau swala au alilala akapitikiwa swala ikampita wakati wake ukatoka, basi asema kafara yake ni aiswali anapokumbuka, kama alikuwa nsahau, na kama alikuwa amelala anapoamka yuswali. Hakuna kafara nyingine isipokuwa hiyo. Sasa hiyo kafara yenu mmeitoa wapi? Hii ya Mtume sallam ndio alivyotufundisha Mtume sallam. Sasa kuna hadithi ambayo wamnasibishia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna swala hizo ukiziswali ni kafara ya yale mapungufu uliyokuwa nayo katika swala za mwaka mzima. Na hayo ameyataja Sheikh al-Islam al-Allama Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Fawaid al-Majmu'a fi al-Ahadith al-Mawdu'a. Asema, anukuu hiyo hadithi, man salla fi akhir jum'atin min Ramadhan, mwenye kuswali jumaa ya mwisho ya Ramadhani, al-khamsa as-salawat al-mafruḍa, swala tano za faradhi, fi al-yawmi wal-layla, mchana na usiku, qadat anhu ma akhalla bihi min salati sanatihi, zitamfidia zile swala zilizokuwa na upungufu katika mwaka wake mzima uliopita. Wajua, niwaambieni kitu kimoja, watu wa bid'a hawana haya, hawaoni haya kumzulia uongo Mtume sallallahu. Mtu aweza kuisema na msishangae wakisikia maneno hayo wakaitoa hadithi hii, si hii hadithi, asikiliza basi. Asema hadha mawdhu'un la ishkala fi, hii ni hadithi ya kutunga, fabricated, imechungwa na watu wakamsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena hakuna ishkali katika hilo. Walam ajidhu fi shay'in min alkutub allati jama'a musannifuha fiha alahadith almawdu'a, hata kwenye hivyo vitabu vya hadithi maudhu pia haiko. Wacha hadithi zilizothubutu. Asema Imam Shaukani, hata katika vitabu ambavyo wanaoviona wamekusanya hadithi maudhu, Pia mmeitafuta sikuiona hii. Haya bwana, Imamu wa Saada, saadisha watu wako, waambie umeyatoa wapi haya. Ama ni wale fastakhaffa qaumahu faata'u, ukawafanya wajinga wafuasi wako wakakufuata, kama Firaun alivyowafanya watu wake. Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wala yakadu yubin. Pengine unaweza kuona labda tutumie maneno makali. Mimi situmii maneno makali, wallahi alazim ya akhi, leo najaribu kujidhibiti sana, lakini bid'a ilikuwa ikizungumzwa na Mtume sallam tofauti kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumza bid'a, uso wake wabadilika, ihmarra wajhuhu, uso wake wa mwekundu alayhi salatu wassalam, wantafakhat audaju, mishipa ya kwenye shingo uvimba, wa ala sautuhu, na sauti yake huja juu, washtadda ghadabuhu, na alikuwa akikasirika sana akizungumza bid'a. Kisha sema fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Lakini tuishi katika mujtama, lau kama utazungumza hivyo bid'a utaonekana yule bwana unsikia maneno makali yale yalitumika pale. Wewe acha mbali ya maneno makali, untoa wapi? Unyatoa wapi hayo alokuja nayo? Mwapoteza watu jamaa. Mi wallahi nawaonea huruma wale waswali nyuma yake. Wengine walikuwa nje watia story, maana wajua upuuzi tu. Wankaa nje watia story. Nipita pale naona jamaa wamekaa nje kwenye benchi hivi, hata habari hawana. Na huku ndani wengine waswali maskini. Na kuna watoto pia waswali. Yaani wale watoto watakulia katika nini? Katika bid'a kama zingine. Na ndio maana nasema ambaye awajua wale waliojenga ule msikiti jazahumullahu khairan, pengine hawajui, awaeleze kuwa kile kinachofanyika pale ni munkar mkubwa, kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio yule mzee mmoja, kuna bwana mmoja anampigia simu, aamini. Mimi namwambia wale jamaa waswali swala, aniamini. Sasa mwacha nihakikishe. Akampigia amwambia, mimi nasikia bwana nyinyi mwaswali Ijumaa ya mwisho. Asema yeye twaswali. Ah, hii swala mnaitoa wapi? Asema wazee walituletea kutoka Hadhramut hiyo. Oh, kumbe wazee waliwaletea kutoka Hadhramut. Ah, sisi pia kutoka Hadhramut waletea sunna. Achaneni nayo hizo bid'a. Msiingie mkasema inna wajadna abaana kadhalika yafalun, tumpata baba zetu wafanye hivyo hivyo na sisi tufanye. Fungueni macho, vitabu viko, dini ya Allah iko wazi, Qur'ani mwaisoma, ahadithi za Mtume salama zipo. Nenda katika Bukhari, nenda katika Muslim, nenda kaangalie kama hadithi hii utaiona. Wacha hivyo, nenda katika vitabu vya hadithi maudhu'a uangalie kama utaipata hadithi hii. Ipate kokote. Al-Imam Shawkani endelea kusema ولكنه اشتهر عند جماعة من المتفقهة بمدينة صنعاء في عصرنا هذا. Hii swala imekuwa mashuhuri kwa mutafaqiha, mutafiqi wale katika mji wa Sanaa katika asri yetu hii. Azungumza asri yake Imam Shawkani wakati ule, na sisi haikuenea wakati wetu hapa, wakati wetu haikuenea, yaswaliwa nafikiri kwenye misikiti miwili peke yake, si kama mwajua mwingine. Hata baina wao pia makhurafi si wote waikubali. Kuna wengine kwa kuona haya tutasema anayetaka afanye, anayetaka asifanye, lakini si lazima. Hamna cha si lazima hapa, hii si dini, mmezua. Qala wasara kathirun minhum yaf'aluna dhalika, ikawa wengi katika watu wafanye jambo hili. Wala adri man wada'ahu lahum. Al-Imam Shawkani anasema mimi hata sijui nani aliyewazulia hii swala, aliyewazulia nani pia simjui. Faqabbaha Allahu al-kadhabin, qabbaha Allahu al-kadhabin, tuovu bwana, waongo hao. Qabbahahum Allah, wanaozulia uongo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno ya choma kwa watu wa bid'a, lakini ndio ukweli. Nimewaambia tafuteni kisiwa chenu mkaishi ambapo hatuko, lakini kama twaishi katika kisiwa kimoja hiki biidhnillahi ta'ala, na Allah atupe nguvu, hatutawaacha.
Tunao wakizua tutawaambia watu hao waongo. Si haya maneno wanaovioni hapa? Haleteni, mmeyatoa wapi? Tuonyesheni kitabu, hata vitabu vya Shafi'ia vya fiqh, tuonyesheni kipi kimeandikwa pale kuna swala ya alfajiri ya swali wa dhuhuri, na watu na akili zao wazima, si ati wasinzia. Ama swala ya Isha ya swaliwa wakati wa dhuhuri. Usiniambie kuna ubaya gani ule uswahili ule katika dini mwatia. Hii ni dini ya Allah. Qala Allah, qala qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. La si hivyo mtakuwa mmemzulia uongo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na wale wanaomzulia uongo Allah na mtume wake mwajua uovu wao ni kiasi gani. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Subhanaka.